Wamebaki wawili tu Zanzibar, yeye pamoja na Adam Shafi Adam, yule aliyekuandikia Kasri ya Mwenye Fuadi, Vuta Nikuvute na Haini, lakini Kuli pia. Lakini huyu ndugu vitabu vyake bora sana. Wewe ukiwa hujasoma kitabu chake huna chako. Na walai angetokea mtu mmoja anitajie vitabu vyake 10 ambavyo amevisoma, na mimi ningempa shilingi 10,000. Lakini nina hakika kutokana na upuzi wa Wakenya na kutosoma hawezi kutokea hata mmoja. Nina hakika. Labda mimi tu ndio nitakutajia vitabu vyake vyote pamoja na kile ambacho hajachapisha. Mimi nitakutajia vyote mpaka kile ambacho anafikiria kukiandika, kwa sababu baada ya kusoma hivi vitabu ameniambia, "Ustadh, umeniamsha upya, nitaandika." Profesa Said tumeongea naye nikamwalika, ametoka Ujerumani, tumekuwa naye tangu jana asubuhi papa hapa Kasri Mufti. Wewe hata kuja huku umepata shida kuja. Kwanza umechelewa, bado umenipigia simu mara 20, unaniambia umepotea, na ajabu ya maajabu hata wengine mkaniomba nauli, mimi ndio nikupe nauli ndipo uje huku. Yeye katoka Ujerumani kwa wakati wake, kwa wasaa wake, kwa fursa zake, kwa satua zake, kwa ghawazi, ngwenje na njenje zake. Huyu kama si mtu ni binadamu, na binadamu ni mwenye ubinadamu, na ubinadamu ni vitendo, na vitendo ni vya muungwana. Ndipo akasema ada ya mja unena, muungwana ni kitendo, na matendo ukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Prof, chukua gumba. Karibu sana, mpigeni makofi Prof.
Assalamu alaikum. Nataka kusema shikamoo, lakini naona kuna watu wengi hapa ni sawa sana mie, lakini hata kama alonizidi kama mzee nilokuwa naye kabla hapa ule tulipokuwa kitwana,
Yule pale Mwasimba.
Basi shikamoo mzee, na wengine kama wewe shikamooni. Na fahari kubwa sana na furaha nyingi sana ya kukutana na umma kama huu ambao unajazbika, wana jazba kubwa sana ya kukipenda Kiswahili katika mirengo mbalimbali. Mrengo wa walimu, mrengo wa wanafunzi wao, mrengo wa waandishi, mrengo wa watoa vitabu, mrengo wa wahariri katika mambo ya mawasiliano na mrengo wa watangazaji habari katika redio pamoja na runinga au televisheni. Mimi nasema televisheni, sisemi runinga. Hii ni ishara kubwa kwangu mimi kuona kwamba sasa Kenya imeamua kukipeleka mbele Kiswahili, japokuwa kwa kitu nyinyi ni kidogo kulinganisha na watu wengine ambao hawapo hapa, lakini nafikiri chachu huanza hivyo, chumvi hutiwa kidogo tu na chakula kikawa kitamu kabisa. Kwa hivyo nimefurahi sana kwa hayo. Pili, sitaki kuwa kukosa fadhila kwa ndugu yetu Guru Wallah bin Wallah. Sitaki kumsifu kwa sababu kanisifu mimi sana, lakini mimi naona ni mtu wa pekee, sio hapa Kenya tu, lakini Tanzania. Sio watu ambao wako wengi ambao wanajitolea na kutoa pesa zake, nguvu zake, wakati wake na imani yake kwetu sisi sote, kutuweka hapa pamoja na kutushajiisha na kutupa moyo, kutufanya mashujaa katika lugha hii ya Kiswahili. Anatumia kila kitu ili jambo kama hili lifanikiwe, na kwa kweli limefanikiwa. Naona kwamba hapa hapakuwa na lile suala la urasimu. Vikao vingi vya lugha tunavyofanya makongamano, sijui midahalo, sijui nini, vingi sana ndani yake kuna kuwa urasimu.
Hupati hata nafasi ya kwenda chooni kidogo ukabaua. Unaogopa. Lakini hapa mimi nimekwenda mara tatu nne. Kwa sababu mtu mzima ingekuwa sikwenda pengine ingekuwa hali mbaya hapa. Kwa hiyo sikumuomba yeye, sikumuona nyingine hapa, wengine wanacheka hapa, huyu anafurahi, huyu namna hii. Imekuwa si suala la mkutano, kongamano au kitu chochote, ni suala la furaha kwa sote inavyoonekana hapa mpaka hapa. Na hii nafikiri ni njia, unajua njia nzuri wakati mwingine inapingwa. Wazungu hawataki, wanataka formality, mambo kama haya. Mwandishi maarufu Kazlahabi alisema mwishoni wa kitabu chake cha Nagona ni kwamba watu walikuwa wanashindanisha dansi. Sasa wenzetu wazungu wana steps, wanazipima inchi ngapi na kurudi nyuma inchi ngapi, lakini mule walipoingia Afrika mvurugo tupu tu. Lakini ile ndio ilofanikiwa. Wale wazungu walikaa kakaa hivi tu pembeni, umepata baridi kwa hatua ile ya vurugo la namna fulani. Ni hamu ya utu ambao sisi binadamu sisi wa Kiafrika hatuwezi watu wengine wote kabisa, na hilo mimi nalifurahia sana. Kwa bahati mbaya nilipotizama hii ratiba iliwekwa saa 8 baada ya kuisha kula, ambayo ina ubaya wake na uzuri wake. Ubaya ni kwamba umeshashiba sana, huwezi kusema, pengine utasinzia. Na uzuri wake ni kwamba tumbo likikunyukua kama tunavyonyukuliwa matumbo sasa hivi, tunataka haraka twende tukale. Nilitaka nipate muda mrefu wa kuzungumza kidogo, si mrefu sana lakini zaidi ya hapa. Hata hivyo, ndugu yangu, manake huyu ni ndugu yangu mimi kakake, Ken Walibora profesa, amezungumza baadhi ya mambo ambayo nilitaka kuyazungumza. Mimi tu nitapita njia nyingine kwa ufupi. Unajua ikiwa tunataka kwenda Nairobi kuna njia nyingi za kupita hapa. Kwa hivyo mimi nitapita njia nyingine kabisa. Swala la kwanza nataka kulizungumza ni juhudi ya huyu guru wetu Bwana Wallah bin Wallah. Wenzetu wana taasisi mbalimbali za kukuza lugha. Waulize Wafaransa watakwambia, waulize Wajerumani watakwambia, waulize Waingereza watakwambia. Sisi taasisi yetu ni yeye hapa Kenya na pia hata Tanzania. Kusema la kweli, hakuna taasisi ya Tanzania niliyowahi kuiona anaitwa Said Ahmed kupewa tuza ya aina fulani. Mimi mzaliwa wa Tanzania, nimekuwa Tanzania, wallahi la adhimu ilifanywa jubilee ya kufika taasisi ya Kiswahili la lugha, taasisi hata sijui kwa vile hamaki zangu zilipokuja. Unafahamu? Sikutajwa, sio kwamba mimi nataka nitajwe. Mimi najulikana sana alhamdulillah. Si hapa tu. Unafahamu? Kwa hivyo nikaona hapa nini? Anaitwa msafisha, si kama namponda, msafisha ofisi anapewa certificate ile shahada. Mimi hata kutaja jina sipo mbele za watu, liona haya kabisa, nikitaka nikimbie kabisa. Lakini nilikuwa na mwenzangu vile vile Mohamed Seif Khatibu ambaye ni waziri, kaandika sana, kakitumia, hakutajwa. Nikasema basi, wanaambia bwana wewe unahangaika. Mimi sikutajwa vile vile bwana. Kawa mimi na wewe tukae hapa hapa. Kwa hivyo huyu bwana anafanya kitu cha maana sana jamani. Unafahamu? Si rahisi. Watu wanakuwa na wakfu. Wakfu manake foundation. Foundation maalum, mimi nikifa nataka pesa hizi zitumike kwa kitu fulani kufanyika. Huyu bwana katika uhai wake na katika maisha magumu kama haya, na anatoa pesa na wakati wake ili kutushajiisha sisi, kutupa ushujaa sisi, ili tukikuze Kiswahili. Jambo hilo kubwa sana na asante sana. Naam. Sasa nilipofika pale leo naona nimevamiwa na yeye akaniopoa pale. Kila mtu ananiuliza maswala, mimi nifanyeje mpaka niwe mwandishi, mimi nifanyeje mpaka niwe hivi, mpaka niwe vile. Nilikuwa najibu, lakini sasa hivi nimepata nafasi ya kujibu uzuri kidogo. Uzuri ni kwamba ukitaka uwe mwandishi lazima uchague kitu unachotaka kukifanya, ukichague kwanza. Mimi nataka kuandika ushairi, nataka kuandika nathari, yani riwaya au hadithi fupi. Nimekichagua hicho kitu. Na lazima utie katika kichwa chako kwamba unataka kufikia katika kiwango cha hiyo jambo hilo. Unataka kutangaza habari, uwe mtangazaji wa habari, lazima miwe niwe hivi. Na kuna njia zake za kufika hivyo. Ingawa kwanza una kipawa, lakini njia za kupita lazima uzipite.
Sasa mimi nitatoa siri hapa moja kubwa sana, sijapata kutoa katika maisha yangu, na mtanisamehe, pana mashehe hapa, na mashehe katika mambo ya mapenzi hawataki uyazungumze dhahiri dhahiri. Nilimpenda bibi mmoja anaitwa Rahma Mohamed Seif wakati sisi tuko skuli. Huyu ni mke wangu hivi sasa. Anapita juu, mimi napita chini, nakitaka kile kitu. Unafahamu? Akipita huku mimi napita huku, namwambia moyoni mwangu, wewe mimi na wewe tutakutana tu siku moja. Si kukutana kwa vibaya, lakini kukutana kwa mke na mume. Bahati nzuri nilipokuwa katika shule ya sekondari, mimi nilikuwa nimeingia katika chama tulikiita Boarding Dramatic Society, nikifanya michezo, mimi nikitunga mimi mwenyewe michezo. Si michezo ya kitoto wakati ule, sio ile ya kuandika nini hapa na hapa tu, wewe njoo bwana, wewe utakuwa nani mfalme, wewe utakuwa nani sijui nani, unafahamu? Na namna hii, unafahamu? Basi ikanijia mimi natafuta mtu, mimi mwimbaji bwana, nimesoma kwenye chuo cha Kiislamu kizuri, mambo ya kasida nayajua vizuri sana, mambo ya tajwidi najua vizuri sana, mambo ya kutunga mashairi najua. Kwa nini situngi shairi nikalitia muziki mimi mwenyewe, nikalimba mimi mwenyewe? Halafu huyu bibi kwa namna fulani nikamwalika akaja akasikiliza mambo kama haya. Ni njia moja hiyo ya kufika ninakotaka kwenda. Na mimi kidogo nyie hamunijui kwamba mimi mwimbaji wa taarab. Nimeimba katika hiyo Boarding Dramatic Society, nimetunga nyimbo zote kwa mashairi katika hiyo, nimetunga nyimbo zote kwa kutia sauti katika hiyo, halafu nikaingia katika chama kikubwa kabisa cha tarabu kinachojulikana Unguja, kinaitwa wakati ule Akhwan Safa, sasa hivi kinaitwa Malindi. Nimeimba mimi pale, unafahamu? Sasa nitakuimbeni, si hapo kwa sauti yangu ishakuwa uzee tena ina kama ya chura, lakini nitakuimbeni ubeti mmoja kidogo kwa shairi ambalo nimelitunga mimi mwenyewe na nimelitia muziki mimi mwenyewe na nimeliimba mimi mwenyewe kwa madhumuni ya kupata kitu changu ninachokitaka. Kwa sababu sina vinanda hapa, huyu bwana kavifunga vinanda, nitavipiga vya mdomo mimi. Tantara tararandandara, na nilikuwa najua kuswingi kweli kweli. Tantara tarararararara ta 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 tararararara tararararara. Huruka na kunijia na kungia mikononi, huruka na kunijia na kuruka mikononi, vyema navyonukia na pambo linaloshani, huja kunitembelea, vyema linavyonukia na pambo linaloshani, huja kunitembelea, kipepeo cha moyoni, pepeo pepeo, nenda na kurudi, mpaka tutapojaliwa, itapo timu ahadi, nyoyo zetu zitapoa. Bwana we, nimekipata kitu nilichokitaka. Sasa vijana, muwe na nia, mutie kwamba mimi nakitaka kitu fulani, mtakipata. Na muhangaike, mtoke jasho, na jasho lenyewe ndo kama hii ya kipepeo. Shefahamu bwana? Mimi nafikiri baada ya hapo sitaki kuendelea zaidi, mmefahamiana kila kitu, twendeni tukale jamani. Asanteni sana.